Karibu tena mwanamichezo, niweze kukujuza yale ambayo yameweza kujiri katika upande wa kimichezo, hasa ni katika upande wa usajili. Kama tunavyojua kwamba mpaka sasa dirisha la usajili hapa nchini Tanzania basi lipo wazi na timu mbalimbali au timu tofauti tofauti zimeweza au zinaendelea kufanya maboresho ya vikosi vyao basi kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Na moja nilokuletea katika siku hii ya leo ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana, na huyu si mwingine ni Steven Desse Mukwala, raia wa Uganda ambaye anakipiga nchini humo katika klabu ya Asante Kotoko. Cha msingi tu ni kusii au ni kuombe wewe ambaye unaangalia video hii usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, basi uweze kuwa mwanafamilia wa MLACHA Media na uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tazidi kujiri katika upande wa usajili au katika taarifa mbalimbali ambazo zazidi kujiri katika upande wa kimichezo zaidi. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni MLACHA Media. Kama inavyosemekana ni kuhusu mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Da Young Africans ya hapa nchini Tanzania ama Yanga kama ukipenda kuwaita hivyo. Na mchezaji huyo basi kama inavyosemekana ameweza kujiunga na Young Africans kwa takribani mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyu basi aliweza kupendekezwa na kocha mkuu wa kikosi hicho na si mwingine ni Miguel Gamondi, ikiwa ni kuendelea kukiboresha kikosi hicho kuelekea mashindano mbalimbali. Kama tunavyojua kwamba klabu ya Young Africans basi wataweza kushiriki katika michuano mbalimbali hasa ni katika klabu bingwa au CAF Champions League. Na malengo ya Yanga ni kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali msimu ujao au ikiwezekana kabisa kufika fainali. Na Yanga wamejipanga kweli kweli basi kuhakikisha msimu ujao basi wanaweza kutetea taji lao la NBC Premier League, lakini pia taji lao la FA ama CRDB Federation Cup, lakini pia kufika mbali zaidi katika mashindano ya kimataifa au CAF Champions League. Lakini kama basi tunavyojua pia kuna mashindano ambayo yaliweza kuzinduliwa mwaka huu na si mingine bali ni Africa Football League. Katika mashindano yote hayo basi Yanga wameona basi waweze kuandaa kikosi chao na kuweza kusajili wachezaji ambao wenye uzoefu kweli kweli na wenye viwango vya juu ili basi waweze kufika hatua za mbali zaidi au hatua nzuri katika mashindano hayo ambao wataweza kushiriki msimu wa 2024 2025. Kwa haya na mengine zaidi ya kimichezo ni kusitu usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa basi mwanafamilia wa MLACHA Media na uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tazidi kujiri katika upande wa kimichezo. Nikwambie tu endelea kufuatilia MLACHA Media basi uweze kupata taarifa.